Shuhudia uzuri wake. Shuhudia uzuri wake. Luka sura ya 8 mstari wa 47. Nachotaka nikuambie ni hichi kwamba unachotakiwa wakati wote ni kushuhudia ule uzuri wa Bwana yetu Yesu Kristo. Haleluya. Ule uzuri ambao amekutendea. Watu wengi hawashuhudii, matokeo yake ni kwamba wanapoteza miujiza yao. Watu wengi wamekuwa wakipoteza yale mafanikio yao, tena wakiwa kwenye njia, wanatoka kanisani wamefanikiwa, lakini wakifika kwenye kona tayari zimepotea, kwa sababu watu wengi hawashuhudii. Halo, watu wa Mungu, halo, kwamba usiposhuhudia shetani anakunyang'anya. Unaposhuhudia maanake ni kwamba unapata ushindi zaidi. Unaposhuhudia maanake ni kwamba unapata mafanikio zaidi. Watu wengi wamekuwa wakijidanganya, wakitendewa na washuhudii, na ndipo ambapo shetani anawaibia kwamba usiposhuhudia shetani anakunyang'anya. Usio kwa sababu ya kwamba siku unapata ujauzito, baadaye unasema ujauzito haonekani, ni kwa sababu shetani amekuibia. Sema fire. Watu wengi wameibiwa na mashetani, shuhuda yako inaibiwa. Kitabu cha Marko ile 5 mstari wa 29, ili kila mmoja akaone baada ya kupokea uponyaji. Alitaka kuondoka, alitaka kusepa, Yesu akamwita njoo. Anasema mara chemchemi ya damu yake ikafanya nini? Ikakauka. Maana yake ni kwamba alipata uponyaji. Mapepo, haleluya, ndio ambayo alikuwa anamfanya mama huyu akafanya nini? Akableed miaka yote. Sasa mapepo yameondoka, mama huyu akapona, chemchemi ikaondoka. Haleluya. Wakati wote tunatakiwa tumshuhudie Mungu kwamba Baba, nilikuwa Mungu Baba, unashuhudia mbele za watu kwamba nilikuwa nina matatizo, nilikuwa na shida, nilikuwa nasumbuliwa na magonjwa, nilikuwa nasumbuliwa na mapepo, nilikuwa nasumbuliwa na hichi, sasa hivi ameondoka. Ukinyamaza kimya, maana yake ni kwamba unampa nafasi shetani. Ehe. Ndio.
Naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Alikuwa amefahamu kwamba moyoni mwake kwamba amepona msiba ule.
Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, "Ni nani aliyenigusa mavazi yangu?"
Ndio.
Wanafunzi wake wakamwambia, "Je, waona makutano wanavyosongasonga mawe, nawe wasema ni nani aliyekugusa?" Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hili. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akajua alilompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, "Binti, imani yako imekuponya."
Kwa hiyo akamweleza kweli yote. Ndipo baba akasema imani yako imefanya nini?
Imekuponya.
Watu wengi hawashuhudii. Watu wengi wamekuwa wakinyamaza na shuhuda. Ndio maana unakuta watu wengi wananyang'anya shuhuda zao. Yule mwanamke alitoka akiwa anaogopa kule kujificha, na alipokuja na akakiri kwamba alikuwa ni yeye. Bwana Yesu sana. Ukisoma kile kitabu cha Luka 8 mstari wa 46, haleluya, tunachokiona ni kwamba alisimama mbele za watu, alishuhudia mbele za watu jinsi gani alivyoponywa kwa kuligusa vazi. Leo hii kuna watu wengi ambao wanashuhuda lakini hawashuhudii mbele za watu. Bwana Yesu sana. Je, unajua kwa nini Yesu hakunyamaza kimya? Je, unajua kwa nini Yesu hakunyamazia kimya? Hakumwachia aende zake? Ni kwa sababu aliogopa. Ni kwa sababu Yesu alijua kwamba angeweza kupoteza ushuhuda wake. Yesu alijua ya kwamba akinyamaza kimya huyu mama asipotoa shuhuda anaweza kunyang'anya. Na ndipo ambapo watu wengi imekuwa ikiwatesa. Watu wengi wamekuwa wakiondoka kanisani bila kushuhudia. Wakati ibada inapoendelea kuna watu wanafunguliwa. Wakati kuabudu inapoendelea kuna watu wanafunguliwa. Wakati kusifu unapoendelea kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu wanapona, kuna watu walikuwa wanaumwa, kuna watu walikuwa wanakandamizwa, kuna watu walikuwa na uzito kwenye mioyo, kwenye miili yao. Kuna watu walikuwa na magonjwa. Pamoja na kwamba anashuhudiwa ndani mwake kwamba amepona, lakini ashuhudii mbele za watu. Kwamba Roho Mtakatifu akiwepo.
Roho Mtakatifu, kuna watu wamepona kwa sababu ndo kazi ya Roho Mtakatifu. Kama kwa wakati wa Yesu, Yesu kabla hajapata nguvu ya Roho Mtakatifu alikuwa hafanyi muujiza. Baada ya kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, tunachokiona ni muujiza kwa Yesu. Watu wanapona. Roho ambaye alikuwa anatenda, Roho ambaye alikuwa anatenda na Yesu yuko bado anaendelea kuwepo, kwa sababu Yesu alichosema ni kwamba nitawapelekeni Roho Mtakatifu. Yupo. Luka 8:46.
Tasoma katika jina la Yesu. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimeitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustirika, akaja akatetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote.
Ndio. Mbele ya watu wote. Umepona kule mbele ya watu wote. Umefunguliwa pale mbele ya watu wote. Sio kwamba Yesu atende, anatenda, lakini je, unashuhudia? Na angeweza kupoteza ushuhuda wake, muujiza wake wakati alipokuwa anarudi nyumbani baada ya kutoka pale, kama asingeshuhudia mbele ya watu wote, angeweza kupoteza shuhuda wake, angeweza kupoteza muujiza wake, angeweza kupoteza kile ambacho anacho. Ukikiri maana yake inakupa umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Imani maana yake ni hati miliki, kwamba tayari nimeshapata, havionekani kwa macho, lakini ninavyo, nimepona, nimefunguliwa. Kumbuka huyu mama alikuwa anateswa kwa muda wa miaka 12. Matatizo yanamtesa, lakini alichotaka ni kwamba aliguse vazi la Yesu, lakini asionekane mbele za watu akishuhudia. Wakati anamgusa Yesu, Yesu anatambua ya kwamba kuna nguvu zimenitoka. Anamwita mbele za watu. Huyo mama anashuhudia kweli yote kilichompata mbele za watu. Ndipo ambapo Yesu anamwambia ya kwamba imani yako imekuponya, kwamba amemiliki tayari, amepokea tayari, ana uzima tayari, anakwenda nyumbani akiwa amepona, anakwenda nyumbani akiwa na kile ambacho tayari amekipata. Na ndipo ambapo unatakiwa leo mpendwa ukasimame. Haleluya! Ukasimame. Ukisoma kile kitabu cha Luka 8 mstari wa 38 mpaka 39, Yesu anamwambia rudi nyumbani, nenda kashuhudie.